Lakini baadaye kipindi cha wakati niko form 2 nimeanza nayo mbali sauti nikiwa form 2, form 3, nikawa nampenda sana jinsi the way alivyo na nini na nini anavyoongea.
Mm.
Kwa hiyo ilifika wakati fulani, unajua kule ukidondoka sana unaambiwa, yani ukidondoka wewe amka. Ilifika wakati fulani nikiigiza watu wanasema bado bora ubaki kwenye hizo nyingine.
Mm. Mm.
Hiyo mimi vitu nimekutana navyo. Kwa hiyo sikukata tamaa, nikasema one day yes.
Yeah.
Na nikijaribu nikaa najaribu mpaka kuna mtangazaji mmoja aisha kunichana kweli, kusema kweli. Akaniambia kwani usibaki tu kwa wachekeshaji tu, lakini kwa mheshimiwa rais, kipindi hicho ni rais, bado sana, bado sana.
Mm.
Wewe baki huko tu. Nikaanguka, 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 mwisho wa siku nikasimama.
Mm.
Lakini yani wewe mimi ukiniambia siwezi, mimi nakuwa
Ukakazia pale ulipokuwa unapaamini.
Wewe ndo unakazia.
nakushukuru sana kwa sababu unanipa hasira za kwenda kumsikiliza zaidi na zaidi.
Mm.
Na ndivyo tunavyofanya. Mimi namsikiliza mtu tu kwa muda mrefu kwamba okay, nikasema kwamba mimi simpatii yule mtu, lakini nini sasa nimchukie? Hapana, wewe ni mwalimu wangu, alafu wewe ni fans wangu, unanipenda. Anayekupenda siku zote anakuambia ukweli.
Mm.
Umeona? Nakwenda nasikiliza, nasikiliza. Okay, safari yangu ndio ilipoanzia hapo, nikaanza kuigiza uchekeshaji na nini, baadaye nikaja chuoni. Kwa hiyo nilipofika chuoni vile vile nikaigiza, ikawa inatambulika, lakini ile kutoka katika ulimwengu sasa kwamba ni mtu fulani, basi hakuna hicho. Basi nikawa nafanya hizi stand up comedy ambazo nilikuwa na Evans Bukuku.
Chuoni ulikuwa unafanya kitu ambacho ulikuwa unakifanya, yaani ulisomea kitu unachokifanya ama ulikuwa katika mlengo tofauti tu?
Hapana, mimi nilisoma chuo nikiwa nachukua Public Administration and Management katika chuo kikuu Mzumbe pale cha watawala. Baadaye nikaenda nikafanya kazi katika mradi wa kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi uliofadhiliwa na FHI, Family Health International.
Tunakupa kilicho bora. Simama.
Nikafanya kwa miaka kadhaa wa kadha. Lakini nilivyokuwa nikifanya ilikuwa, niseme tu kweli, ilikuwa hainilipi kama vile ambavyo inavyonilipa comedy.
Wacha.
Yaani ni ukweli hivyo, wala siweza singajichapa kwa sababu nilikuwa najikuta naomba ruhusa mimi kazini nakimbia. Naambia bwana mimi leo naumwa, kumbe safari Mwanza naenda kufanya UMC.
Umeitwa.
Unaenda kupiga kazi.
Naenda kupiga kazi narudi, ule mshahara mimi take home yangu ilikuwa nilipomaliza chuo ilikuwa iko ni 402,000.
Yeah. Oh.
402,000 ndo nilikuwa narudi nayo nyumbani. Lakini sasa ukiangalia 402,000 ambayo unaichezea unakaa siku 30. Alafu ukiangalia talent yako unaweza kwenda kufanya harusi, unaweza kufanya nini, na tena ukapata mpaka advantage, ukapanda na ndege go and return. Unaona?
Yaani unapata ndege, unapata pesa juu.
Yaani mimi kazi yangu nimefanya kazi siku zote hizo, yani hata kupandishwa basi kusema nenda kwa semina fulani Iringa
Hamna.
No.
sijawahi. Sasa leo mimi nitasema kwamba ile kazi na kipaumbele inanipa nini sasa? Inani motivate vipi? Kwa hiyo nikaambia kwamba lazima usimame kwa kitu ambacho unakiamini, utafanikiwa tu.
Mm. Mm.
Haijalishi kuna mwanzo utakuwa pagumu kwa sababu hautaweza kupata show kila siku.
Mm.
Lakini vumilia, itafika kipindi utakuelewa. Mimi wakati naanza kuigiza sikuwahi kufikiria kama nitakuja kushikana mkono hata na balozi wa kijiji kwamba kunitambua kwamba wewe upo katika maeneo haya.
Mm.
Lakini sasa hivi alhamdulillah unapata simu, unaongea nao waheshimiwa kama vile ndugu zako wa kawaida.
Mm.
Anytime wanakuambia uongee nao, unaona? Lakini
Kama hivyo umepata fursa ya kuingia katika bunge.
Bunge la Jamhuri ya Muungano.
kwa hiyo unajikuta ni kwamba ni fursa nyingi sana ambapo ungeweza kuajiliwa, hata ningekuwa labda manispaa au ningekuwa sehemu fulani, mimi sasa ningekuwa katika ule userikali serikali, kwa maana hiyo nisingeweza kumtania hata bosi wangu.
Mm.
Ushajua, niache tu mimi niwe hivi hivi, unaona? Kwa hiyo naweza nika interact, nikaongea na mheshimiwa, nikasalimiana, nakutana nao na shughuli nyingi sana za kitaifa ambazo labda siku ya ukimwi duniani na nini huwaga nazipata na nazifanya mbele ya waheshimiwa kwa kuzingatia kile ambacho nimekifanya, kwa sababu mimi nina experience za vitu kama hizo, na ukizingatia elimu yangu huwa naitumia hivyo sasa.
Mm.
Mm.
Badala ya kuchekesha kwa kumuudhi mtu namchekesha, lakini anacheka kwa ujumbe wake ambao anakuja anaupata, anasikia sauti, lakini ingetakiwa kutamkwa na mtu fulani, lakini sio mtu fulani.
Mm. Mm.
Mpaka ilifika wakati fulani kwamba kuna huyu mwenyekiti wa TACAIDS akaniambia, sasa kwa nini usigombee hata ubunge hivi? Aliongea mbele ya Mama Samia akamwambia, wewe ni zaidi ya hivyo vitu. Unaona? Nikamwambia hapana, hivi kama Mungu amepanga inaweza ikatokea. Lakini hii ni talent ambayo naitumia kwa kile ambacho mimi ninachokiamini. Kwa hiyo mimi masuala tena ya kuajiriwa tena, basi nitakuwa na uoga nawaangalia tu watu. Si kwamba namkatisha mtu tamaa.
Mm.
Mungu alinipa kipaji kwa makusudi ya, ushajua?
Mm.
Makusudi kwamba yani wewe unaweza ukawa kiwanda cha kuwatengeneza wenzako.
Unaona, ukawaita wenzako mkakaa watu watano, mkakaa na ofisi yenu, end of the day mnapata event nyingi nyingi tu ambazo zinaweza zikawasaidia vijana wenzako na ukawapa employment. Unaona? Sasa ukisema kwamba leo wewe ung'ang'anie ukasubiri 700,000 kwa mwezi, 500,000, 300,000, kwa mimi sio kwamba naibeza, lakini sasa nakuta sana amenyimwa.
Kwako wewe unaona kwamba ni vizuri ukifanya unachokiaminia hiki.
Yani mtu yote akisimama.